E bwana, nikukaribishe katika chokochoko za mitandaoni. Unaambiwa sio kwa mara ya kwanza Harmonize kumpora DJ wake mwanamke, hata kwa Brianna ilionekana hivyo hivyo. Na sakata linaloendelea kwa Harmonize na DJ wake, kwa ugomvi wao ulitokana na Harmonize mara baada ya kumchukua mwanamke wake, na ikuanzia kwa Posh Queen tu peke yake. Baada ya Harmonize kuvunja mahusiano ya Kajala ya mwanzoni na kabla ya kurudiana kwa mara ya pili, Harmonize alikuja kutoka nchini Marekani na mwanamke alijulikana kwa jina la Brianna. Baada tu ya kutua nchini Tanzania, DJ7 aliwahi kuposti video zikionyesha akiwa na Brianna kabla ya kuwa na Harmonize. Na wengi walipuuzia wakihisi DJ7 alikuwa akitafuta kiki kupitia kwa mwanamke wa bosi wake. Na moja ya video iliyokuwa ikiwaonyesha mwanzoni DJ7 alikuwa na Posh Queen wakifanya kazi ya udj, mwishoni inaonyesha akiwa na Brianna kabla ya kuchukuliwa na Harmonize. Kwa taarifa kutoka kwa mtu wa karibu wa Harmonize na DJ7, amesema kuwa ukweli ni kwamba hata Brianna alikuwa kwa mwanamke wa DJ7 kabla Harmonize kumchukua. Mtu huyo anasema kuwa mara hii DJ7 ameshindwa kuvumilia tabia ya bosi wake. Ameamua kuondoka na kuacha kufanya kazi naye kabisa na kuepusha menginewe. Kama unamkumbuka DJ7 aliwahi kuandika maneno mengi akisema, mara nyingi marafiki ndio watu wabaya, mnaongea, mnacheka, kumbe anakuzunguka kwa mwanamke wako. Kauli hiyo ya DJ7 ilimlenga bosi wake, yaani Harmonize. Siku kadhaa nyuma Harmonize alionekana akiwa na Posh Queen mbugani wakiwa wanatalii. Posh Queen ameposti video ambayo ikionyesha akiwa katika mbuga hiyo fulani hivi ambayo imeweza kuhifadhiwa kwa jina lake. Na video hiyo imeweza kudhihirisha kabisa Posh Queen ameweza kuweka mahusiano yake bayana. Leo Harmonize amethibitisha kwamba hawapo sawa na DJ wake, yaani DJ7, kwa madai ya kuwa mwanamke wake amesema hata kama ana tamaa kiasi gani hawezi kushare ndugu. Unahisi ni kwa nini Harmonize ameamua kumfanyia hivi DJ wake? Jambo hili lingekutokea wewe, je, ungefanyaje? Na aliyekuletea taarifa hii ni Jafet Sadiki na kuandaliwa na Funny Boy kutoka Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante na bye bye.